Kisalia nchini Kenya, wakili wa Kenya anayeshutumiwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kuwahonga mashahidi amepatikana amefariki nyumbani kwake katika mji mkuu Nairobi.
Visa vingine vipya 6 vya ugonjwa wa Ebola vimeripotiwa nchini Uganda, huku chama cha madaktari kikiomba Wizara ya Afya kuweka karantini baadhi ya maeneo ili kuzuia kusambaa zaidi kwa ugonjwa huo.
Can we have all the hotspots to begin with quarantine? Patients flying out of the ward, running out of the ward.
Na mataifa ya magharibi yalaani zoezi la upigaji kura katika majimbo 4 ya Ukraine yanayoshikiliwa na Urusi.
Viwanjani, Rwanda yaichapa Libya mechi za kufuzu fainali za kombe la Afrika la vijana. Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucha.
Naam, kwanza ni taarifa ya habari za dunia. Jina langu ni Hamida Abubakar. Rais wa Kenya William Ruto ametangaza baraza lake la mawaziri hii leo, wiki mbili baada ya kuapishwa kwake. Rais Ruto amewateua wanasiasa mbalimbali kutoka muungano wa Kenya Kwanza, ikiwemo kigogo wa siasa na aliyekuwa makamu wa rais wa Kenya Musalia Mudavadi kuwa waziri kiongozi wa baraza la mawaziri, ikiwa ni mojawapo ya nyadhifa mpya iliyotangazwa. Wanawake 7 pia wameteuliwa kushikilia nyadhifa mbalimbali zikiwemo wizara ya utalii, utumishi wa umma na jinsia, maji, afya, ulinzi wa kazi na jumuiya ya Afrika Mashariki. Urusi imesema haijaomba kurudishwa kwa maelfu ya raia wa Urusi waliokimbilia nchi jirani kufuatia wito wa Rais Vladimir Putin wa kuongeza wanajeshi katika vita vyake nchini Ukraine. Kazakhstan, Georgia na nchi nyingine jirani zimeshuhudia kuingia nchini mwao mawimbi makubwa ya wanaume wa Kirusi wenye umri wa kati tangu kutolewa tangazo hilo na Putin. Awali, rais wa Kazakhstan Kassym-Jomart Tokayev aliahidi kuhakikisha usalama wa maelfu ya raia wa Urusi ambao wamevuka mpaka katika siku za hivi karibuni na kuingia nchini humo. Tokayev, ambaye anapinga vita vya Urusi, amesema Warusi walikuwa wakikimbilia hali isiyokuwa na matumaini.
Kuna vita vikubwa vinavyoendelea katika maeneo yetu ya karibu. Kwa kuzingatia hili, lazima kwanza tufikirie kuhusu usalama wa nchi yetu. Uadilifu wa eneo la majimbo lazima ulindwe. Hii ndiyo hatua muhimu. Siku zote nimekuwa nikizungumzia hili kwa uwazi katika mikutano ya kimataifa.
Paul Gicheru, wakili wa Kenya aliyeshtakiwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kuwahonga mashahidi, amefariki nyumbani kwake jijini Nairobi akiwa na miaka 52. Gicheru alikuwa ameshtakiwa katika mahakama hiyo iliyoko The Hague, Uholanzi tangu mwezi Februari. Alikanusha madai ya kuwatishia mashahidi waliopaswa kutoa ushahidi dhidi ya rais wa sasa William Ruto kutokana na madai ya kuhusika kwake na ghasia za baada ya uchaguzi mwaka 2007. Kesi dhidi ya Ruto ilifutiliwa mbali mwaka 2006 baada ya mashahidi kuondoa ushahidi wao. Polisi imesema inafanya uchunguzi kubaini chanzo cha kifo cha wakili Paul Gicheru. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mawakili wanaomwakilisha kamanda wa zamani wa waasi anayetuhumiwa kufanya ukatili katika Jamhuri ya Afrika ya Kati wanatoa utetezi wao katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu. Mahamat Said Abdelkani anatuhumiwa kuendesha kituo cha wafungwa ambapo watu wanaoshukiwa kumuunga mkono rais wa zamani Francois Bozize waliteswa. Kwa maelezo zaidi na mpisha Nasteha Mohamed.
Mahamat Said amekanusha mashtaka hayo dhidi yake. Alikuwa mahakamani akishuhudia namna mawakili wake wanavyotoa hoja zao kwamba kesi hiyo imewasilishwa kupitia dhana na kwamba huenda ikakosa kufaulu. Siku ya Jumatatu, mwendesha mashtaka aliwasilisha picha zilizoonyesha jinsi waathiriwa walivyodaiwa kuteswa. Jamhuri ya Afrika ya Kati imekuwa katika machafuko tangu rais wa zamani Francois Bozize alipopinduliwa mwaka 2013 na kundi la waasi wa Kiislamu.
Waandamanaji nchini Iran wanaodai haki zao pamoja na uhuru wameendelea kuandamana kwa siku ya 12 leo licha ya juhudi za serikali kutaka kuwadhibiti. Asli Galgalo na taarifa kamili.
Video zinazoonyesha maandamano ya usiku kucha katika miji kadhaa zilisambazwa licha ya serikali ya Iran kufungia mitandao mara kadhaa. Baadhi ya ripoti zinasema vikosi vya usalama vimelemewa na maandamano hayo. Kundi la kutetea haki za binadamu la Iran lenye makao yake nje ya nchi hiyo linasema kufikia sasa takriban waandamanaji 76 wameuawa. Maandamano hayo yalizuka baada ya kifo cha Mahsa Amini, msichana anayedaiwa kuvunja sheria ya kujisitiri kwa kutovaa hijab vizuri. Mahsa alifariki chini ya ulinzi wa polisi.
Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma ametangaza kuwania uongozi wa chama cha African National Congress ANC kitakachomchagua kiongozi wake mpya mwezi Disemba. Kupitia taarifa iliyotolewa kwenye mtandao wa binti yake wa Twitter jana usiku, Zuma amesema yuko tayari kuitumikia nchi yake kwa hali yoyote ile iwapo atahitajika kufanya hivyo. Lakini kurejea kwake katika siasa kumepata pingamizi mapema baada ya kushindwa kupokea uteuzi kutoka jimbo lake la KwaZulu Natal. Jacob Zuma pia ametoa wito kwa chama cha ANC kumpigia kura Daktari Nkosazana Dlamini Zuma, mke wake wa zamani na aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje, kama kiongozi wa chama hicho. Hata hivyo, wachambuzi wamedai hatua ya Zuma ni ya kutaka kujikinga dhidi ya kesi zinazomkabili. Hii ni BBC.
Habari za dunia zimesomwa na Hamida Abubakari. Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tusikilize kupitia Radio 1 mjini Dar es Salaam, Voice of Karamoja nchini Uganda, Nyota FM mjini Bungoma nchini Kenya na Radio Muungano Beni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia unaweza kutusikiliza ama kuyasikiliza matangazo haya kwenye tovuti yetu ambayo ni BBC Swahili.